Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishiye milele, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakutukuza, tunakupa utukufu kwa sababu umetosha na hakuna kama wewe Baba, na kutapatikana mwingine Mungu wetu na Baba wetu uliye juu mbinguni. Neno lako linasema kwamba umetukuzwa, tena umeinuliwa, tena umepewa heshima katika kiti chako cha enzi, kwa sababu wewe ni Mungu wa mianga mikubwa. Baba wetu wa mbinguni, jina lako liliye na uwezo na mamlaka, iliyetengeneza bahari, maji ikawa, ikatenganisha maji ikawa ukuta. Kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako, tunakuinua wewe uliye juu ya yote. Wewe unaketi mahali pako pasirini, papo hakuna dhambi. Tunakuinua wewe Jehova katika kiti chako cha enzi. Wewe unayetuma mifupa, papo ni ya mwanadamu, papo iwezi tembea, papo iwezi nyooka, ikaweza kunyooka kwa uwepo wako Bwana, mfalme wa mbinguni. Tunakupa utukufu, tunakupa shukrani asubuhi ya leo. Tunakuhitaji ndani ya neno ya siku ya leo Baba, ukaingia ndani ya hii neno kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako. Mwenye atakaposikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu, imsaidie na imkomboe kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kitabu ambacho ni cha Samueli wa kwanza, mstari wake ni verse namba 16, mstari wake ni verse namba 11. Samueli wa kwanza mlango wake ni 16 verse namba 11. Inasema hivi: Hivyo wakamuuliza Yese, je, hawa ndio wana pekee ulio nao? Yese akajibu, bado yuko mdogo kuliko wote, lakini anawachunga kondoo. Samueli akasema, tumana aitwe, hatutaketi mpaka afike hapa. Nataka nifundishe kuhusu kitu kinaitwa kusaulika na watu wa familia yenyu. Unakuwa kwamba watu wale ambapo ni wa familia ile ambapo umetoka hata wakukumbuki. Maandiko inasema ni baada ya Mungu kuona katika nyumba ya Yese kuna mtoto ambapo ni mtiwa mafuta, ama kuna mtoto katika kisasi cha Yese ambao aweza koboa kisasi ambapo ni za Yese, ama kutenganisha Yese na madhabahu zile ziko ndani. Yese baada ya yeye kuomba na kulilia Mungu na familia yake, kumbe Mungu aliangalia katika uzao wa Yese akaona kumbe katika uzao wa Yese kuna mtu mmoja ambao aweza saidia within ile familia. Maandiko inasema vizuri, naye Mungu akatuma Samueli aende katika boma ya Yese, aende akaogelee yale mambo ambapo hangehitaji ndani ya familia ya Yese, akachukua mafuta akaweza kuibeba. Maandiko inasema vizuri, mtu anaitwa Samueli akapewa mafuta na Mungu, akaambiwa beba haya mafuta, tembea nayo, enda katika boma ya Yese na uweze kumwaga. Nitakwambia ule mtoto ambao utakapofika ndani ya Yese usiangalie kama mwanadamu. Ukisoma kitabu hiyo ambapo ni verse namba 16, uanzie hapo verse namba 6, inasema Samueli akitembea akibeba mafuta aliambiwa vizuri, utakapofika kwa Yese usiangalie kama mwanadamu. Sababu mimi siangalii kama mwanadamu, bali utakapofika mahali pale nitaweza kukuongoza. Maandiko inasema kwamba Samueli akaenda akiwa na macho ya kiroho, akiwa na macho ya kiroho, akitazama na macho ya kiroho katika watoto wa Yese, naye Yese akatazama na macho ya kimwili, akaelewa wale watu wanono wako na kilo 150, kilo 150, wale wanakanyaga ratili inaweza pasuka. Kilo 150 wakakuja, kilo 200 wakakuja, kilo 200 wakakuja, kilo 150 wakakuja, kilo 120 wakakuja. Mtu ambapo ni wa kilo 50, mtu ambao ni wa kilo 30, mtu ambao ni wa kilo 25 hakuonekana kwa Yese nafasi. Yese akasahau na mtoto wake mmoja. Samueli akamuuliza fasi ambapo tumesoma fasi namba 11, akamuuliza, katika watoto wako wote hakuna mwingine umebakisha, ni hawa tu? Unaona yeye baba amesahau na mtoto. Maandiko yanasema kwamba wazazi wamesahau na mtoto waliyezaa hao wenyewe.
Lakini Mungu amesahau na mtu wake. Yese akasahau na mtu anaitwa David. Maandiko inasema vizuri, aliposahau na yeye Samueli, kwa sababu macho yake bado inamwambia bado kuna mtoto mwingine hayuko mahali. Kumbuka Samueli si amezaa watoto. Kumbuka Samueli si baba ya watoto. Kumbuka Samueli si familia ya watoto. Watumishi wa Mungu huwa wako na macho ya kiroho. Wanaonaga mpaka watoto wako kule umeficha. Wanaonaga mpaka watoto wako kule ulipeleka. Hata kama ulipeleka mimba yako kwa waganga, huwa sisi tunaelewa, huwa sisi tunafahamu, huwa Mungu anatufunulia. Tunajua wewe tudanganye tu, lakini kama utatudanganya tunaelewa hii mambo. Samueli alikuwa anaelewa hii mambo. Sasa hata Yese akileta watu wanono, Samueli bado alikuwa macho ya kiroho, anaona kuna mtoto mwingine papo amebaki amefichwa mahali. But Yese anaona kama Samueli haoni. Na watumishi wa Mungu wale wanaona maono waongeagi, wanajifanyaga, wewe unajifanya kwamba wewe ni mwerevu. Nao wanakuona hiyo werevu wako, wanaona hiyo ujanja wako kaa nayo. Ndio unaona sisi tunaelewa ukombozi mahali tunawacha mtu hiyo mambo. Sababu automatically mtumishi wa Mungu anaona hiyo mambo. Samueli akaona, akauliza Yese, kuna mtoto yoyote amebaki? Yese akasema, kuna kijana mmoja mdogo yao. Ako huko kiwanja. Ako na kinyasa kimeraruka, ako kwa jua, ako kwa jua imewaka, anawachunga kondoo. Kijana ambapo anachunga kondoo, Samueli hakuona kijana. Maandiko inasema Samueli aliona mtumishi wa Mungu. Samueli hakuona kijana. Samueli aliona mtio mafuta. Ndio maana Samueli akasema kulingana na heshima ya mtio mafuta hatutaketi mpaka aletwe. Nigetio. Ni heshima ile aliona. Samueli aliona mtoto mdogo. Yese aliona kijana hajatahiri, lakini Samueli aliona mtu ambapo ako na mafuta ndani yake, mtu ambao ni mkombozi. Samueli akaambia wale watu walikuwa na yeye, kama ni wazee wa kanisa, kama ni mama wa kanisa, hakutumaniwe mtu aende aite Samueli, na sisi hatutaketi mpaka mtio mafuta wa Mungu aweze kutoka kwa kiwanja, hawache kuja kuchunga kondoo, aweze kukuja, sababu ako na bidii ya kuchunga kondoo ya baba yake Yese. Hata anoitiwa awe na uwezo wa kuchunga kondoo. Baba ni za Bwana Yesu, baba ni za Bwana Yesu. Maandiko inasema kwamba Samueli akakuweza kuketi mpaka Daudi akaweza kufika. Alipofika ile chupa ya mafuta ambapo ilikuwa imejaribiwa kwa watu wengine, ilikuwa imewekwa siri ya mbinguni, ilikuwa imewekwa siri ya mbinguni. Ilipoona Samueli, ilipoona David amefika, siri ya mbinguni ya mafuta ikaweza kutoka. Siri ya mafuta, unajua mafuta inakuwa na siri, inakuwa imesiriwa kama ichupa. Mafuta ile ilipokuwa na siri, ilipoona Samueli ikapata shimo. Nashukuru Mungu kwa sababu mafuta yake si ya kutupa. Ilipopata shimo, Samueli aliponyunyiziwa mafuta, aliyekuwa mtoto mdogo akaokoa familia yao, akaokoa dunia, akaokoa hiyo nchi na akaokoa hiyo kijiji kwa uwezo wa Kristo. Katika familia, heri mtu yule katika familia, katika kizazi chake kutakuwa na mtu mmoja ambapo ataitwa David, na aweze kuelewa kama ako na David katika kizazi chake, kama ako na David katika uzao wa tumbo lake, ambao David ndiye ataweza kukomboa hii familia kutokana na utumwa wa laana ya magonjwa, kutokana na utumwa wa laana ya umaskini, kutokana na utumwa wa kutokusoma, kutokana na utumwa wa kutokuolewa na kuoana, kutokana na utumwa ambapo ndio kutokuabudu Mungu wa kweli, kutokana na utumwa ambapo ndio kuabudu Mungu zabari. Kama katika kizazi chako, ili mtu yule atakapokuwa na kizazi yake iwe na mkombozi ndani ya kizazi. Kuwa na pesa katika familia si jambo la kawaida. Kuwa na mtoto ambao ni anointed katika uzao wako si jambo la kawaida. Lakini nashukuru Mungu hapo wale watu ambapo walikuwa na David waliweza kuelewa baadaye. Unajua shida ile iko katika maandiko ni kuwa mkombozi huwa anateswa sana. Daudi aliteswa sana na hiyo familia. Mkombozi huwa anateswa na familia yao sana. Hiyo ndio kitu inaniuma. Hakuna mkombozi papo ateswi na familia yao. Hakuna hata mmoja. Mkombozi lazima ateswe. Mpaka mama yako anaukataa, brother yako anaukataa, watu wengi wanaukataa, unabaki peke yako. Hiyo ndio shida ya mkombozi.
Mkombozi kabla afike mahali tumefika, huwa anakuwa amepitishiwa mambo chungu nzima, mambo magumu, mambo machungu. Watu wa kwenyu wote, mabrother, masista wanakupiga. Ndio unaona mtu anaitwa Deo, mtu anaitwa Yusufu. Watu wao walikutana, badala amwapekea chakula, badala wamwambie amefanya vizuri, walisema tumuuze. Kwanza sema tumuue, tuone ndoto zake zitafikia wapi. That's what familia. Wakombozi huwa mkombozi, wale watu wanamuinukia wakuwa kwanza ni watu wenu. Wale watu wanakuinukia kuwa kwanza ni bibi yako. Huyo mwingine anakuinukia kuwa kwanza ni bwana yako. Kama wewe ni mkombozi na wewe ni ladies, Penina atakuwa bwana yako. Kama wewe ni mkombozi na wewe ni man, Penina atakuwa mke wako. Kama atakuwa hapo, atakuwa kwa watoto wako. Kama atakuwa kwa watoto wako, atakuwa kwa wale wamezaliwa pamoja na wao, ili aweze kupiga vita. Na usipoelewa na kufahamu, hapo ndipo madhabahu inaweza kukumeza. Sababu madhabahu itaki uweze kutoka hapo. Unaajiriwa kazi, unasikia watu wa kwenu wamesema hiyo kazi si ya maana. Unaenda kanisani, watu wanakuambia hiyo kanisa ulienda si mzuri, sababu watu wa kwenu ndio watakupiga. Sababu ya madhabahu iko ndani yao, imeanza kuona, imeanza kuelewa kwamba kuna moto, kwamba kuna power. Ndio maana Yese hakuweza kufahamu kwamba David yako. Yese akasahau na David, sababu alisahau. Yese alisahau na David, sababu automatically David sasa alikuwa ameingia, yeye ni mkombozi. Samueli alipoambiwa vizuri, kuna kijana amebaki katika mashamba kule akichunga kondoo, alisema tuma watu wamuite kwa haraka, sababu hatutaketi chini mpaka mtio mafuta wa Mungu afike, rais aweze kufika. Hatutaketi, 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 hautakaa chini mpaka aweze kufika. Na hatujui ile ubali alikuwa, hatujui alikuwa Mwiki, hatujui alikuwa Mombasa, hatujui alikuwa anachunga mbuzi wapi. Basi hatutaketi, tasimama mpaka afike. Lakini Yesu alisema ni kijana mdogo. Juu mbinguni haikuona kijana mdogo. Juu mbinguni iliona mkombozi wa Yese, mkombozi wa Waisraeli, mkombozi wa Israeli. Na ndio maana David wakati alirusha mawe, sababu ile mafuta alimwagiwa, alipiga Goliathu mawe moja ya kichwa na mawe yake haikumisi, sababu Mungu aliona mkombozi wa Israeli fika nchi ya utumwa. Mawe yake alipopima haikuweza kumisi, ilipiga Goliathi mawe moja akaweza kuanguka chini. Maandiko yanasema kwamba misoga ya Goliathi ikakuliwa, mwili wake ukakuliwa na misoga ukawa umeisha. Sababu Goliathi alipopigwa mawe, alipoanguka, nyama yake ilikatakatwa na misoga ikaisha, ama na wanyama ikaisha. Nataka tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako uliposaidia mtumishi wako David akamwagiwa mafuta kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako iwa maiti. Heri Baba wa mbinguni, tukuombe tafadhali, e Bwana, utuundie kisasi Baba, ni the generation kutakuwa na David, Baba ni mtiwa mafuta, Baba ni wa kubomoa ufalme wote wa kuzuia wewe uweze kuabudiwa. Ulitumia mtumishi wako David wakamwagiwa mafuta na Samueli. Baada ya kumwagiwa mafuta na Samueli na kuweza kuteuliwa, neno lako linasema alipokuta mfalme wa mbinguni wana wa Israeli wanateswa, neno lako linasema aliambia Goliathi, hautatusi Mungu wa Israeli, hautaweza kupigana na yeye, bali maandiko inasema kupitia ile uwezo na mamlaka iko ndani wa David, Baba uko umeweka ndani yake, alipotupa mawe ile madhabahu Baba ya kuabudu mungu za kigeni iliweza kuanguka, iliweza kuangamia kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako. Tunainua kizazi generation to generation, ukawa na Daudi Bwana, takapoondoa madhabahu ya umasikini, ya Na uchawi, ya kutokuona, kutokuoana, ya umasikini, ya kukosa kazi, ya magonjwa, kwa ajili ya utukufu wako, kwa rehema zako Bwana, kwa upendo wako mwingi. Sasa kwa hiyo neno Bwana, wewe anapoisikiza hiyo neno, akiwa mbali, akiwa karibu, Yesu ikamsaidia, ikampeleka glory to glory kwa uwepo wako. Sifa zikurudie. Sasa wa maito sababu umetosha. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Asante Bwana Yesu. Neema ya Mungu iwatoshe. Tena maisha pamoja nanyi. Iwe neno iwe ya baraka na amani juu yenu na usawa wenu. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Asante.